Planta Media.
Bwana, huu ndo wakati wako mwingine tena ndani ya studio zote za Planta Media. Basi kwamba leo kuna tukio fulani limefanyika hivi amazing fulani hivi, basi kwamba tukaona kama watu wangu wa nguvu lazima niwasogezee ili hapa, ili kwamba
Bandia ukivipa hai eti madai vinavimbia uzushi mashemu feki nuksi kudadadeki mawifi mpaka maex mikosi oya kanyaga kama unanicheza zangu wale wakuta wataku.
Yule kaka wa taifa ameachia kitu kimoja akiita anthem song, maana kama nyimbo fulani ya taifa hivi ambayo ameifanya yeye mwenye peke yake chini ya director Kenny na producer Zombie aka Stukizi. Bwana, leo ndo siku ambayo video hiyo ilitoka rasmi, na siku ya jana alifanya kutoa audio yake, na tukumbuke kwamba siku mbili kabla meneja wake anazungumzia wa viongozi wake walimtaka Diamond atoe ngoma siku ya Jumatatu, lakini alifanya kutoa audio na leo siku ya Jumanne akaamua kukamilisha azma yake kwa kutoa video hiyo kubwa sana. Bwana, kuwa na mimi kuonyesha kilichojiri zaidi na zaidi kuhusiana na vitu sasa vinavyotrend katika social media, hususani kwa dada yetu huyu Mange Kimambi.
Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kuturn on notification. Asante.
Bwana, hakuna asimjua Mange Kimambi. Na hisi ndio jina lake halisi jinsi kama lilivyo kama unavyolisikia. Mdada huyu alianza kupata ufamous wake sana kuhusu kule mambo fulani hivi ya kupigania kama uhuru fulani hivi wa nchi yake, sasa nazungumzia Tanzania. Ameshatukana viongozi wengi, ameshatukana vitu vingi, na mwanadada huyu anasifika kwa kitu kikubwa sana kinachoitwa siri, yani kwamba ukiwa superstar hapa Tanzania basi hakuna siri ambayo kwake yeye asiyejua kwako. Wengine wanasema anatumiwa na watu wako karibu au nini, kwa sababu ana vielelezo hadi vya shule yako ya msingi. Lakini kikubwa kwamba nikusogezee hiki hapa kinachojiri kwamba inajulikana kabisa kwamba Diamond Platnumz Chibudi Chibude hapatani na mwanadada huyu Mange Kimambi. Basi kila kukicha huaga ni visa vikorokoro vingi, na isitoshe tu juzi hapo ametoka kwenye bifu zito kabisa na aliyekuwa mpenzi wa zamani, namzungumzia Zari the Boss Lady, mpenzi wa zamani au mama watoto huyu wa Diamond Platnumz, ambako alikuwa kwenye msara mzito, na kuna kipindi kingine pia alikuwa katika ugomvi mzito na Harmonize, lakini pia kipindi kingine alikuwa na ugomvi mzito kabisa wa mama Diamond, ambako alifichua mambo yake mengi kabisa mpaka mitandao ikawa haitoshi. Lakini kikubwa ni hiki hapa leo nikusogezee, nikusomee ujumbe hapa mzito ambao ameamua kuweka Mange Kimambi katika ukurasa wake wa Instagram, page yake kubwa ambao kwa sasa ina followers wapatao milioni 3. Lakini nikusomee tu kama ujumbe fulani hivi kumpiga dongo Alikiba, na kwa staili nyingine ameonyesha kama amekuja na ameamua kuingia kujisajili rasmi kuwa Team Mondi. Nikusomee Mange Kimambi alichoandika sasa hivi. Analimtagi pale official Alikiba, ona tunavyotenda au unavyotutendea fansi wako, hatuna nyimbo zako za kujidai nazo mpaka tunacheza nyimbo za huyu jamaa. Haki unatuvua nguo fansi wako, yani fansi ni mashabiki. Embu ona fansi wako tunavyotia aibu. Haki, embu achana na kulea watoto kwanza, tuliza akili na toa nyimbo za maana kabisa. Unajua Dai anajikuta sana siku hizi mpaka jina lako la mfalme atakukanyaga, maana kwa sasa humkuti hata robo. Yani amemaanisha kwamba hamkuti hata robo kwa estimated ya sasa hivi kwamba Alikiba yuko chini kabisa ya Diamond, hata robo hajamfikia, na asipozingatia hata jina lake la kifalme litakanyagwa. Basi aliendelea kwa kufanya na kuandika hivi kwamba haki mjue, hapo nilikuwa nacheza huku nalia kitandani, nacheza huku naumia roho kabisa, nacheza nyimbo ya Dai, ila sasa nifanyaje? Na huku Kiba siku hizi nyimbo zake hazieleweki eleweki kabisa. Bora hata zamani alikuwa anakaa kimya muda mrefu, alafu akiibuka anaibuka na dude. Hizi nyimbo zake anazotoa siku hizi zinamshushia status kishenzi yani. Basi hakuishia hapo pia.
Aliendelea kwa kuongea kwa maana kwamba jinsi gani anaonyesha ni mshabiki wa Alikiba, yani anakwambia kabisa anaongea kitandani huku analia, anamaanisha anatoa machozi. Na mwanadada huyu amesimamia upande fulani wa ukweli na anamalizia kwa kuandika kwamba yes I said it, ila I say it with love. Bwana, tumechoka January to December, tunamsikiliza Dai na wanawe tu. Hapa namzungumzia Lavalava, namzungumzia Mbosso, namzungumzia Harmonize, namzungumzia pia Rayvanny Chuma. Bwana akaendelea hivi, angalau kidogo Nandy analeta competition, tumechoka bwana. Akamtagi tena kwa mara pili official Alikiba, hebu achana na ulezi bwana, kama vipi huyo mke amrudishe kwao, maana toka aje hutoi mziki wa maana. Akaeka katika mabano kwamba hapo na wivu unachangia kidogo kutaka mtoto watu arudishe kwao. Akaeka maemoji ya kuchekacheka na kucheza. Lakini kikubwa Mange Kimambi kama ametekenya pale ukweli fulani hivi kuhusiana na Alikiba, na kweli nadhani hata mashabiki wa Alikiba wanamshabikia basi tu kwamba siku hizi hatoi vile vitu kongi. Unajua alikusanya sana mashabiki na aliweka competition sana Diamond, na kuna kipindi kama kipindi kile anatoa mambo ya Seduce Me na mambo mengine, basi kwamba Diamond mwenyewe alikuwa hata ukiwa shabiki wa Diamond unakubali na kusema kwamba bwana ili dude ni amazing, unaweka competition. Lakini sasa hivi kwamba Alikiba anatoa chuma baada ya chuma, lakini sio hit song. Unajua kuna kutoa nyimbo na kutoa hit song. Sasa hivi Alikiba anafeli. Lakini nikusomee au nikusogezee komenti kubwa hii hapa ambayo imetoka kwa Soudy Brown. Soudy Brown anajulikana ni mtu kutoka kule Clouds Media Group. Bwana huyu pia ana ugomvi fulani na Diamond Platnumz, hususani pia wakina Mose Iyobo, wakina Ntezekeri pia amezunguana nao. Basi ameandika hivi kwamba Riyama ana muda gani hajatoa nyimbo lakini bado tunamshabikia. Akaeka anaweza kuuliza kwamba Riyama ana mashabiki wengi mpaka sasa na hajatoa ngoma ya aina yoyote mpaka sasa hivi, amekaa muda mrefu sana. Lakini akaendelea pia akaandika official Alikiba, akamtagi ni level za akina Chris Brown, usimfananishe Kiba na uchafu uchafu mwingine, akimaanisha Diamond Platnumz. Basi kwamba kutokana na hizi concept, wewe kama mfuatiliaji na mpenzi wa Planta Media pamoja pia kama ni timu Kiba ama timu Mondi, kufuatia haya maneno au story ambazo zinaanza kutrendi na kusambaa katika social medias, basi acha ule utimu uweka pembeni na toa dukuduku lako kwamba unavyoona kwamba Alikiba kwa Mondi hamfikii kabisa, ama Alikiba bado yuko sahihi, au Alikiba anajua ila sasa hivi anafeli katika kuachia vitu vingine. Na pia kuna hoja ya Mange Kimambi ameiongelea hapa pia kwamba je, unahisi kweli familia mkewe Alikiba na mtoto wake ndio anamfanya asiachie vitu vikali au vitu gani? Basi kwamba nikupe udhuru na idhini wewe mpenzi na mfuatiliaji wa Planta Media kudrop your comment katika sehemu ya comment section box, na sisi tutapita nayo na tutanya pia comment baada ya comment, na tutakusanya mawazo yako na mambo yako yote kwamba tutakuja kuyarudisha tena hapa hapa Planta Media. Basi nikukumbushe tu, huwezi kujiita mjanja hapa mjini kama hujabonyeza ako karama kekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, na kisha ukagusa tu kengele mara moja itakayotokea hapo, utakuwa umejirahisishia wewe kupata update kwa wakati zaidi, kwamba tutapoposti tu hizi video zetu itakufanya wewe upate taarifa kwamba Planta Media sasa imeshashusha jiwe kama Diamond Platnumz. Bwana, pia niwashukuru kwamba kwa upendo wenu nyinyi mashabiki wangu, bila nyinyi nisingekuwa mimi au tusingekuwa sisi as Planta Media. Kwa sasa hivi tuna subscribe wanaokaribia 150,000, nikimaanisha 150,000. Bwana, shukrani kwenu, niwatakie siku njema na mchana mwema. Asanteni sana.